Ruto has committed an impeachable offense. Naongea hiyo kwa lugha ya Kimombo. He has committed an impeachable offense kupatia wahuni. Sijui kama umewahi kusikia kikundi upande wa Sudan, mambo hayo ndio ilikuwa anashughulikia sana, kikundi ambacho kinaitwa Janjaweed. Janjaweed ni Waarabu ambao wanaenda juu ya farasi na wanatumia hata misalisa. Unajua misalisa? Whip. Tuwezi kukubali Kenya iharibiwe. Tunahakikisha wananchi wetu, we shall return the integrity of the nation state. Hatuwezi Kenya iharibiwe kwa kupeana vitu vyake namna hiyo. So what William Ruto has done by giving passport to terrorists. Hii mkiangalia gazeti ya leo inaitwa Passport Crooks. Yaani Ruto ameingilia masuala ya ndani ya nchi jirani ya Sudan. Kule kuna mauaji ya halaiki na wale ambao wanaoana wako hapa. Mtu mmoja anaitwa Hemedti na ndugu yake, wao tayari na ni watu wa nchi ya Sudan, wamepatiwa passport ya Kenya. Ni aibu, si aibu? Yaani watu wanaoa watu na kija wanapatiwa passport ya Kenya, ni aibu, si aibu? Na yule ambaye ni mfadhili wao kutoka nje ya Zimbabwe ako hapa, anaitwa Chivayo, mtu mnono sana. Huyu ndiye mfadhili wa mambo haya yote. Yaani wamefanya nchi ya Kenya kuwa banana republic. Wangapi wanasema tumekataa? Sema nitwarega, nitwarega. Ni kweli kweli, ni kweli, mtu ataweka hesabu yake vile ambavyo umesaidia nchi hii, vile umeharibu nchi hii. Kwa hivyo Ruto akisema record tunakubaliana na yeye, lakini sikiliza tu kwa kionjo record ya Ruto. Kiongozi ngani duniani umewahi akisikia vijana wapigwe risasi miguu? Hiyo ni rekodi mbaya. Hiyo ni rekodi ya Ruto, si ni kweli? Wangapi wanasema na sisi tutampiga risasi moja kwa sanduku moja tu, round moja. Kule Nakuru, mumeona Ruto na watu wake, makateli wenzake wamenyakua ardhi karibu hata State House ya Nakuru inanyakuliwa na hoteli hapa. Hii ni aibu ama si aibu? Aende asiende? Wangapi wanasema jamaa waende nyameni?